Watazamaji wa vipindi vya Shamba Darasa TV kutoka Mkulima Smart Initiatives, leo tunapenda kuwaelezea kwa ufupi namna bora ya kufuga kuku wa nyama, yaani broilers. Na tunavyosema kuku wa nyama ni kuku walioandaliwa kutoka kiwandani mahususi kwa ajili ya kuzalisha nyama. Na kuku wao wana sifa moja ukitofautisha na kuku wengine ni kwamba wanakuwa haraka. Kuku wa nyama wanakuwa tayari kwa wiki 4 au wiki 6. Kwa hiyo ili waweze kufikisha wiki 4 wawe tayari kwa ajili ya kupelekwa sokoni, ni vizuri kuzingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kununua vifaranga bora kutoka kwenye chanzo kinachoaminika. Jambo la pili, kutunza vifaranga vizuri hasa wiki ya kwanza. Vifaranga wakifika shambani ni vizuri wakawekwa kwenye chumba maalum kinachoitwa brooder kama unavyoona katika video. Jambo la tatu, kuweka joto na mwanga kwa usawia ili kuku waweze kula masaa 24 kwa siku. Jambo la tano, chakula bora. Kuku wa nyama wanahitaji wapate chakula chenye virutubisho vyote ili waweze kukua kwa haraka. Na jambo la saba ni kwamba kuku wa nyama wanahitaji kupata chanjo kama kuku wengine. Chanjo zenyewe ni zile mbili za awali, gumboro na Newcastle. Na jambo lingine, usafi. Banda la kuku wa nyama linahitajika liwe safi muda wote wa ufugaji. Na ni vizuri katika banda la kuku kuzuia watu wasiingie ovyo ovyo au watu kutoka sehemu zingine kuingia bandani, maana wanaweza wakakuletea magonjwa. Na jambo lingine muhimu, masoko. Mfugaji, kabla hujaanza kufuga kuku wa nyama, ni vizuri ukajiridhisha na soko, kwa sababu kuku hawa wanakula sana na wanafugika kwa muda mfupi. Kwa hiyo ukijichanganya ukaanza kufuga kabla ya soko, basi utapata hasara, kwa sababu watafikisha wiki 4 kupeleka sokoni, lakini huna soko. Kwa hiyo wataendelea kukaa shambani, kuendelea kula, na hapo utapunguza faida yako. Na ili mfugaji ufuge kwa tija, ni vizuri ukapata ushauri, ukapata mafunzo, ukapata maelekezo kutoka Mkulima Smart Initiatives. Karibuni sana na tunawatakia siku njema. Bye bye. Mkulima Smart Initiatives tunasema kilimo mifugo ni biashara.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.